Naitwa Oliver Njumwa, ni afisa mkuu wa mawasiliano kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tuko hapa Chuo cha Kodi ambacho ni sehemu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ambacho kinatoa mafunzo katika taaluma ya forodha na kodi kwa wananchi mbalimbali. Tuko hapa na sisi katika uwanja wa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam kutangaza fursa za mafunzo ambayo tunayatoa katika Chuo cha Kodi. Chuo chetu cha Kodi hapa Mnazi Mmoja tuna kozi mbalimbali ambazo tunaziuza kwa wananchi mbalimbali. Tuna kozi ya astashahada ya usimamizi wa forodha. Hii ni kozi ambayo inawafaa wale wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4 ambao wamefaulu masomo angalau 4, na katika hayo masomo angalau wawe wamefaulu masomo 4, na kati hayo masomo 4 iwepo somo la Kiingereza pamoja na hesabu.
Wanataka background ya blue. Ndio inayohitajika.
Tuna kozi nyingine tunaita stashahada ya usimamizi wa forodha na kodi. Hii kozi ni kwa wale ambao tayari wana certificate, wanaweza kuja kujiunga na diploma. Vile vile kwa wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 6 wamefaulu angalau somo moja katika ule mchepuo wa masomo yao, wanaweza wakajiunga na stashahada ya usimamizi wa forodha na kodi.
Yote zipo WhatsApp.
Tuna level ya ngazi ya degree ambayo hii tunahitaji wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita katika michepuo ile ambayo angalau wamesoma hesabu, kwa maana ya kwamba kuna basic applied mathematics au kuna pure mathematics. Kwa maana hiyo kuna PCB, PCM, HGE, HGL, kwa maana ya kwamba huyu mtu atakuwa amesoma Kiingereza kwenye level ya kidato cha sita, lakini vile vile kidato cha nne atakuwa amefanya vizuri kwenye upande wa hesabu na Kiingereza. Na vile vile tuna ngazi ya postgraduate diploma ambayo hii tunahitaji wale ambao wameshamaliza ngazi ya advanced diploma au ngazi ya degree wanaweza kuja kujiunga kwenye hii level ya masomo. Na vile vile tuna ngazi ya masters ambayo tunaita Masters of Revenue Law and Administration. Hii ni kozi ya miaka miwili ambayo tunashirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakaribisha sana watu wote waje hapa katika maonyesho haya ya TCU kwa ajili ya kupata maelezo hayo na vile vile kuweza kufanya maombi kupitia hapa hapa katika dawati letu.
Tunapokea maombi kwa wanafunzi ambao wamefaulu katika mchepuo wa PCB, kama amesoma PCM, kama amesoma EGM, kama amesoma HGE, kama amesoma EKA, kama amesoma CBG, wanaweza kutuma maombi ya kujiunga na chuo chetu cha kodi, na maombi yote yanatumwa kwa njia ya mtandao. Ukiingia kwenye website yetu www.ita.ac.tz unaweza ukaingia kwenye dirisha la kuomba, au wanaweza kuja hapa hapa Mnazi Mmoja, tunatoa hiyo huduma ya kuwasaidia kuwasilisha maombi yao bila malipo yoyote. Watakacholipa wenyewe ni ile ada ya kuomba usajili katika kujiunga na chuo ambayo ni 10,000. Wanafunzi tunawapata wengi, tunashukuru wameshaanza kuja kuulizia kozi mbalimbali ambazo tunazitoa. Tunawapa ufafanuzi. Wale ambao hawajafikisha vigezo tunawashauri wanaenda kwenye vyuo vingine. Wale ambao wana vigezo tunawasaidia kujisajili au wanaenda kujisajili wenyewe, kwa sababu unaweza ukatuma maombi sehemu yoyote utakayokuwepo kwa njia ya mtandao. Maswali mengi pia wanauliza. Swali kubwa ambalo wanauliza hawa wanafunzi ni wanauliza fursa za ajira akishasoma katika chuo cha kodi. Na sisi tunawajibu, tunawaambiaje? Uwanja wa kuajiriwa ni mpana, lakini sio lazima ufanye Mamlaka ya Mapato Tanzania. Unaweza ukafanya sehemu nyingine yoyote, unaweza ukafanya serikalini, unaweza ukafanya katika taasisi binafsi, unaweza ukafanya katika mashirika yasiyo ya kiserikali, unaweza ukafanya katika mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo uwanja ni mpana, inategemea sasa na wewe utakavyocheza katika kutafuta sehemu za kuajiriwa. Lakini cha muhimu zaidi katika mafunzo yetu yanalenga kumjengea mwanafunzi umahiri katika kutenda kazi, kiasi kwamba anapomaliza chuo asitegemee kwenda kuajiriwa au asitegemee kwenda kufundishwa kazi tena. Anaweza akajiajiri yeye mwenyewe, sio mtu tena wa kusimamiwa. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wote, wazazi, wanafunzi, Wafanyakazi waje wajiunge na chuo cha kodi, chuo ambacho ndicho chuo pekee hapa Tanzania na katika ukanda wa Afrika Mashariki ambacho kinatoa taaluma ya forodha na kodi.
Kwa majina naitwa Pili Abdul Suleiman, mimi ni mhitimu wa kidato cha sita. Nimekuja kupata maelekezo kwa ajili mambo tofauti tofauti ya chuo. Kiukweli ni sehemu sahihi kwa sababu wanakushauri, wanakuambia kitu kizuri cha kufanya kutokana na ufaulu wako. Kwa nilikuja na kwa ushauri wao na nikapata kozi ambayo nahitaji.